Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, story ambayo inaumiza sana vichwa vya habari nchini Tanzania na imeanza kutembea kwenye majira fulani hivi ya mchana mchana. Ni story ambayo inamuonesha Ommy Dimpoz akiwa yuko kwenye pose na mrembo mmoja hivi kutokea kule Muscat, Oman, mahali pekee ambapo yupo yeye pamoja na Alikiba. Na uhalisia wa hii picha, kwa sababu Ommy Dimpoz hajapata wasaa kuweza kuiongelea, inasemekana 8 huyu ndiye baby mama wake ambaye tunategemea kuona akifunga naye pingu za maisha very soon, kwa mjibu wa kile ambacho kimeelezwa na moja kati ya watu ambao walibahatika kuivujisha hii picha mpaka ikaingia kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii nchini Tanzania, hatimaye ndani ya HBTV na HAS_BILLION nilivyoipata, ikabidi tu nisogeze haraka iwezekanavyo upate kuisikia pia na uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini ili uweze kuipata hii habari na nyingine nyingi tu ambazo zitakuwa zinajitokeza punde tu ninapokuwa nimezipata, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kitajitokeza punde tu unapokuwa umesubscribe, ili HB HAS_BILLION ni kusogezee habari hii na nyingine nyingi tu mapema iwezekanavyo. Tuungane pamoja, twende tukaisikie hii habari kwa undani zaidi. With me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Omari Nyembo alimaarufu kama Ommy Dimpoz ambaye kwa sasa hivi yuko kule Muscat, Oman, akiwa anaendelea na michakato ambayo imempeleka kule, na ikiwa ni kwa muda wa kipindi cha siku kama mbili mara baada ya Alikiba kuweza kutangulia. Na kama nakumbuka ni kwamba siku ya Jumamosi alikuwa na show kule na Omari Nyembo akawa amefuatia mara baada ya yeye kuweza kurejea Tanzania, akawa ameintroduce mziki wake mpya ambao ulibang zaidi kwenye vyombo vya habari, na kisha ikambidi na yeye aitengeneze safari yake kuelekea kule Muscat, Oman. Ommy Dimpoz alifanikiwa kufika kule akiwa yeye pamoja na management ambayo inakuwa inasimamia kazi zake, ambayo pia imekuwa ikisimamia kazi za Alikiba. Nazungumzia chini ya manager wao anayejulikana kwa jina la Seven, ndio jina maarufu ambalo amekuwa akilitumia. Ommy Dimpoz pia alifanikiwa kufika pale, na alipofika pale tu mambo mengi yakawa yanaendelea, na alipokelewa pia na Alikiba at the same time pia na meneja wao ambaye anajulikana kwa jina la Seven. Ommy Dimpoz bwana aliweza kuposti picha zote ambazo unaziona hapa kupitia HBTV. Ni picha mpya kabisa ambazo zimeshutiwa ama zimepigwa kule Oman, Muscat, na pia ni picha ambazo zinamuonyesha Ommy Dimpoz akiwa location tofauti tofauti na akiwa anajiandaa kufanya vitu ambavyo vilikuwa vimempeleka kule. Na picha ambayo unaiona ya mrembo akiwa pamoja na Ommy Dimpoz ndio picha pekee ambayo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ili kuonesha nani ambaye kwa sasa hivi huenda ni ubavu wa Ommy Dimpoz, na hivyo ndivyo ambavyo pia imeweza kuripotiwa. Sasa taarifa kamili tungetamani sana kuisikia kutoka kwa Ommy Dimpoz, na kwa bahati mbaya yuko nje, so uwezo wa kuaccess mawasiliano ya papo kwa hapo unakuwa ni mgumu, lakini pia nadhani anaweza akawa moja kati ya watu ambao watatupa feedback kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Lakini kama ni mara yako ya kwanza utembelea ndani ya HBTV, endelea kutune in hapa masaa 24 siku zote 7 za wiki. Nitakuwa nasogeza habari moja baada ya nyingine. Hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu mara baada ya kusubscribe, then HBS Billion itaungana na wewe very soon as possible as I can do it, au sio? Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV, tane hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.